Esau akaambiwa na baba, enda porini,
Esau was told to go to the field
mawindo, utengeze chakula kitamu, na si kitamu tu, nikipendacho.
and get the venison and make the savoury meat, and not only sweet, just the way I want it.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama ikuagizavyo, manake utende kama Mungu anavyokuagiza, ufanye kama Mungu anavyokuagiza, ndipo ile ndipo ile ndipo ile ndipo itatimia kwako.
When you hear the voice of your Lord God and obey as it commands you, and do as God commands you, and do as God commands you, that's when itatimia It will be fulfilled unto you.
Sasa mama akasema, nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako enda porini.
So the mother said that I've heard your father telling your brother to go to the field.
Nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako enda porini.
I have heard your father tell your brother go to the field.
Ni mama Rebeka anamwambia mwanawe mdogo Yakobo,
That's Rebecca telling the small son Jacob.
nimesikia babako akimwambia ndugu yako aende porini akatafute mawindo aje amtengenezee chakula akipendacho
I have heard your father telling your brother to go to the field and search for venison, to come and prepare savoury meat, to eat so that he's blessed.
ale abarikiwe. Sasa mwanangu Yakobo, wewe
So my son Jacob,
fanya hivi.
now do it.
Ehe.
Okay?
Porini ni mbali,
The fields are so far away.
na ukitaka baraka za baba yako si lazima uende porini.
And if you want blessings of your father, it's not a must for you to go to the field.
Esau yeye ameenda porini.
Esau has gone to the field.
Mama akamwambia mwanawe Yakobo ampendaye, wewe
So the mother told the beloved son Jacob,
acha mambo ya porini na utabarikiwa kabla ndugu yako hajaja.
leave alone the field thing, and you'll be blessed even before your brother.
Kivipi?
How?
Enda pale kundini,
Go to the folk,
pale zizini pale,
at the folk,
katafute wanambuzi wawili uniletee, nitakaranga mimi chakula, maana baba mimi namjua baba yako chakula akipendacho na utamu aupendao.
and go and search for two kid goats and bring. I'm going to make it because I know the sweetness and the food your father likes.
Ninajua chumvi yake inayompendeza na kitunguu gani kinapendeza, mkarango gani unapendeza.
I know the amount of salt he loves and the onions that pleases him and how the frying pleases him.
Sasa wewe enda pale kundini pale, haleluya, uniletee wanambuzi wangapi?
So go to the flock. Hallelujah. And bring it to me. Two kid goats at the flock.
Wawili kundini. Ah, mama, ni sawa, nitaenda kundini nilete wanambuzi,
Okay. Truly, I'll go there and bring the goat,
na utakaranga kweli chakula nipelekee baba.
and you're going to prepare it.
Lakini ndugu yangu yule mwili wake huu umejaa malaika, umejaa malaika.
But my brother,
Malaika ni yale manyonya wa ndugu huwa nayo mengine humu.
his body is so hairy.
Je, baba akinipapasa aone si mimi Esau,
So what if he caresses me? Won't he know I'll have lied to him?
sitakuwa nimemdanganya? Badala ya baraka nitapata laana.
Instead of blessings, I'll be cursed.
Ukisoma hapo chini hapo, Yakobo anamwambia mwanawe, Yakobo anamwambia mamake, kweli mama utakaranga chakula kitamu, hata nipeleke kwa baba.
If you read as you go, Jacob tells the son, Jacob tells the mom, truly you'll fry the food, and I take it to my father.
Haoni baba,
My father is not seeing.
atanipapasa na ndugu yangu ana harufu yake anaijua ya nguo zake.
He's going to embrace me. And my brother has a certain scent.
Je, baba akiona nimemdanganya, si mimi badala ya baraka nitapata laana?
What if my father sees that I've lied to him? Won't I not be cursed instead of being blessed?
Akamwambia, mwanangu, sikia nisemayo.
He told him, my son, listen to what I'm telling you.
Nisikie mimi mwanangu, nisikie.
Listen to me, my son.
Enda kundini,
Go to the folk.
hiyo laana na iwe juu yangu.
Let the curse be upon me.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mama anapenda mwanawe.
The mother really loved the son.
Ndio nikawaambia juzi, nyinyi vijana na wasichana mna maisha magumu, maana hamsikizi mama zenu.
That's why I told you, you young men and ladies, you have hard lives because you don't listen to your mothers.
Mnaona mama zenu si watu wa kusikiza.
You don't listen to your mothers.
Na huyo baba unayesema ndiye wa kuogopa hashindi hapo nyumbani.
And the father that you fear never stays back at home.
Mungesikia mama zenu ninyi hawa mama mngewasikia hawa, mngekuwa na baraka nyingi, hata kazi mnazotafuta mngekuwa mmepata kitabu.
If you could have listened, if you could have listened to your mothers, you could be employed and be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hawa mama hawa mnawaita hawana akili.
But you say these mothers don't have understanding.
Na mama ulala tumboni mwake miezi 9,
And you stayed in her womb for 9 months.
amekuzaa kwa uchungu.
She delivered you painfully.
Yeye ndiye anakesha macho na wewe baba, yeye anangorota.
She transnighted and your father is all asleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Unalia ni yeye mama tu.
You're crying and the mother is embracing you.
Baba anasema hata uko hapo kitandani ukianza kulia yeah, yes. Baba anasema toka na mtoto ukanyamazishe huko.
When you start crying, may you go out to the kid and...
Nataka kuroka kazini, kelele nini hapo? Si ndio tunasema namna hiyo wewe?
That's what we say, right?
Toa mtoto nje.
May you take out the kid out of here.
Baba ni grrr, grrr, grrr.
And the father is fast asleep.
Alafu mtu huyu wamtukana huyu.
And the same person you're insulting right now,
Ndio hamna baraka.
that's why you're not blessed.
Mlivaa makofia ya degree lakini kazi ya wapi?
You had the degrees, but you are not employed.
Hata maarifa angaa ya kufanya biashara.
Even the prudence of doing a business,
Hata angaa umepata kibarua useme leo wacha niridhishe mama au baba, angaa nipeleke angaa mkate nyumbani, angaa leo ninunue mfuko wa unga nipelekee mama nyumbani.
even at least you've got casual work, you say today, let me, or my father, at least I take bread at home, at least a packet of flour to take it home.
Ukija ni wewe tu kila siku.
When you come, you're just walking around.
Huko unakoshinda kwa vijana wenzako, hujafanya hata kibarua cha 500 kwa siku.
Wherever you are with your young man, have you not done any casual work?
Angaa ukaletea mama mkate au mfuko wa unga
At least to bring a bag of maize meal or something for your father, or a kilo of meat.
au robo kilo ya nyama, uone kama hata kubariki.
You see if she'll not bless you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mwakosa baraka.
That's why you're not blessed.
Ndio injili ya Jumapili iliyohubiriwa nilisikia yote.
So the last Sunday's preaching, I really listened to it very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikasema haya yote yanahubiriwa, ni nani atakayetia matendo?
But I said, all this is being preached, who will put into action?
Mungu tujalie kuwa watendaji si wasikiaji.
Be doers and not hearers of the word.
Ndio baraka ziko, mema yako.
Therefore, blessings are there. Goodness is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huwa nawaambia sisi ni matajiri,
That's why I tell you, we are rich.
lakini mema hayatakuja kwako kwa sababu uko Miracle Revival.
But goodness will not come to you because you're in Miracle Revival.
Ujaliwe kuwa mtendaji wa neno.
Being able to be a doer of the word.
Ndio mimi nasoma Esau ametumwa na babake aende porini.
That's why I see Esau has been sent by the father to go to the field.
Hakuaga mamake.
He didn't bid farewell to the mother,
Kuonyesha ionekana yeye na mama walikuwa hana heshima.
meaning there was something wrong between the two of them.
Baba ni kipofu haoni Isaka, na amemtuma aenda porini.
The father was blind, and he has sent him to go to the field.
Huyu mama ndiye wa kujua mwanangu ameenda wapi.
It's the mother to know where the child has gone, because Isaac was blind.
Bana Isaka ilikuwa macho yameanza kupofuka. Angaa aende kwa mama, baba amenituma niende porini nikatafute mawindo.
At least for him to go to the mother, my father has sent me to go to the field to look for venison.
Angepewa haya maarifa haya.
He could have been given the prudence,
Akaondoka tayari huyo, hata hakuaga mamake.
but he just left without saying goodbye.
Ndio nawaambia ninyi madharau wa mama, ninyi ndio mnachelewa baraka.
That's why I'm telling you, you're despising this woman.
Huko nyuma mwenzake akapewa maarifa kitambo.
And his brother was given the prudence a long time ago.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.